Kwa hiyo huyu amesema mpaka aidha labda wiki hii au wiki ijayo. Sasa mimi namwambia na watu wangu watakuwepo. Ikifika Jumatatu ni lazima muwe mmekuwa full integrated.
Tulitembelewa na kamishna wa ZRA mnamo tarehe 13 na ilikuwa ni usiku, na akatupa maagizo ya sisi kufanya integration kwa sababu tulikuwa tunatoa risiti za ZRA lakini kwa kupitia elektroniki, ile mashine ndogo. Kwa hiyo alitutaka tufanye integration, na kwa bahati nzuri siku ambayo alikuja kutembelea tarehe 13, sisi tayari tulikuwa tumesha sign mkataba tarehe 12. Kwa hiyo alitupa siku 3 mpaka Jumatatu tuweze tayari tuwe tumefanya integration, lakini kwa bahati nzuri sisi tarehe 13 kuja kutembelea, tarehe 15 siku ya Jumamosi sisi tukawa tayari tuko online kufanya integration na tukawa tunatoa risiti vizuri tu, na hadi sasa tunaendelea kutoa risiti vizuri, wateja wanafurahia, kila mteja anapata risiti yake, wala sisi hatuletee usumbufu wala hatuwaletee usumbufu wateja. Kwa hiyo ni hatua nzuri tumefikia kwa sasa, tunaendelea nayo. Sina budi kuwashauri wafanyabiashara wengine, kwa wale ambao hawajafanya bado integration waweze kufanya integration kwenye system zao za mauzo, ili kuweza kuwarahisishia wao kufanya kazi au kutoa huduma kwa wateja, lakini pia kuwasumbua wateja.
Mwanzo tulikuwa tunatumia mashine yetu hii hapa ya ZRB, tulikuwa tunaweka foleni ya wateja, tukitoa risiti huku na huku, tulikuwa tunachelewesha wateja, wateja wengine walikuwa wanaweza kusubiri, wateja wengine walikuwa hawezi kusubiri, lakini sasa hivi tumebadilisha utaratibu, tunatoa risiti sehemu moja. Tulikuwa sometimes huku wifi haifanyi kazi, mtandao upo chini, kwa hiyo risiti muda mwingine ilikuwa inatoka, muda mwingine haitoki. Wateja walikuwa wanapanga foleni sana. Sasa hivi tumewarahisishia kabisa, tunatoa risiti kwa wakati mmoja, mteja anafurahi, anapata risiti yake kwa wakati.
Kwa kweli ukija hapa hakuna mazonge, risiti unapata. Kwa hiyo nashajiisha wananchi wote kwa ujumla wakifanya manunuzi yote basi kudai risiti, na hii itatusaidia kuinua pato letu la nchi.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.